Heshima niliyopata ni heshima kubwa sana.
Dhidi ya Elvis Auda.
Unajua pambano hili kwa Zanzibar ni pambano kubwa la kwanza nadhani.
Karibuni sana. Ya, kwa leo ratiba yetu imeishia hapa.
Kwa hiyo heshima niliyopata hii kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tafadhali tunza afya, tunza akili, tunza tiketi yako.
La pili kuhusu mazoezi, tulipotokea mnajua, sababu mimi ndio habari mnajua rekodi zangu zote.
Kesho tuonane pale Amani Indo.
Kwa hiyo mimi nimefanya mazoezi ya kinyama.
Ya, karibuni sana.
Kwa hiyo nadhani mechi ya kesho hiyo mtakuja kuona nafanya nini.
Sasa ngumi zimekuja Zanzibar. Ngumi zimekuja Zanzibar.
Itaba, mechi ya mwisho ambayo uliandaliwa na Meja Semunyo pale Ubungo Plaza haikuwa nzuri kwako na ukaonekana kulia kwa uchungu mkubwa sana.
Mama Kizimkazi ameruhusu ngumi ziendelee Zanzibar. Ni mawe tu. Kesho tunaanzia na Mwakinyo na wengine watafuata.
Nini unachotaka kukisawazisha na kumwahidi Meja Semunyo ambaye amekupa hii fight?
Kwanza unajua kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie.
Hussein Mwinyi, tunashukuru sana kwa kutupa kibali kuja kuonyesha burudani za ngumi huku kwako Zanzibar.
Unajua thamani ya kitu haipotei kwa sababu ya kuchafuka. Unajua unaweza kuwa una V8 na ST V8 ikachafuka, lakini thamani ya V8 ikabaki pale pale.
Tumefika sasa. Ni mambo bandika bandua kuanzia kesho na siku za kuendelea ni mawe tu.
Ndio maana kwamba thamani yangu Meja Samunyu anaisamini, ndio maana amenipa pambano lingine kubwa zaidi ya lile. Kwa hiyo mimi siwezi kumwangusha Meja Samunyu kwa sababu anaonesha moyo na mimi na anaonesha thamani yangu bado anaisamini.
Si wengine ni Fute Media Promotion wakishirikiana na ZBC wameamua kuleta burudani Zanzibar.
Kwa hiyo haya yanatokea ni mapito tu kwenye mchezo, kuna kupoteza, kuna kushinda. Kwa hiyo mimi nabaki kuwa Hussein kama Hussein, na kesho ndo nitawazilishia Watanzania kwamba mimi ni mtu aina gani.
Mawe, vitasa, ngumi, ndondi, ugomvi.
Itaba, Hassan Champez Mwakinyo anapigana kesho na anaonekana kama ana vita fulani dhidi ya kapteni wako, kwa maana Mfaume, lakini wewe unakwenda kupigana kwenye pambano lake, kwenye pambano la utangulizi, na itakuwa second main card.
Maana nasikia nyinyi mnaita ugomvi. Kesho kuna ugomvi pale uwanjani wa Amani Stadium. Vita. Kesho kuna vita pale kati ya Hassan Mwakinyo Noe. Na huyo nani mgana huyo kakanyaga. Kayakanyaga kayatimba.
Unadhani ni nini kipo kwa Hassan Mwakinyo dhidi ya Mfaume?
Ya, karibuni sana sana sana. Kuanzia saa 10 kamili jioni milango itakuwa iko wazi pale.
Hassan Mwakinyo vita yake na Mfaume siwezi kuingilia kwa sababu ngumi hatupigani pale timu, tunapiga mtu na mtu.
Tafadhali ukichelewa utakosa siti, hakuna.
Kwa hiyo yeye Mwakinyo na Mfaume wana maneno yao ambao wanaongea.
Tiketi zipo.
Mimi katika mchezo huu kwanza kila siku nasema mimi sija kutafuta maadui kwenye ngumi.
Bwana yule tiketi iko wapi? Kwa mtu anataka tiketi 7 hapo.
Nimekuja kucheza ngumi kama ngumi.
Yuko wapi yule wa tiketi?
Mimi mpinzani wangu akinipiga nitamsifia, nikimpiga nitamsifia, ndio mchezo.
Ah, yule pale. Okay, nenda pale utakutana naye kwa daktari pale, utapata tiketi zako 7.
Kwa hiyo mimi jambo la Hasani na Mfaume siwezi kuongea, lakini nikiongelea kuhusu Hasani na mimi Hasani mshikaji wangu ananikubali.
Kuanzia ni shilingi 10,000 tu.
Siku napoteza fight Hasani amenitumia message mimi ya kunipa pole.
Pesa ya Kitanzania hiyo. Shilingi 10,000 unapata burudani nyingi za kutosha.
Yaani amenikumbuka katika kipindi kigumu.
Kuna buti kama 13.
Kwa kipindi ninachohitaji faraja amenikumbuka.
Kuna mapambano zaidi ya 13.
Kwa mimi kwangu mimi Hassan ni mshikaji wangu, ni mtu poa na nampenda na muona kwangu sina ubaya naye.
Kubwa kabisa kati ya Mtanzania mwenzetu Mwakinyo dhidi ya huyo mgana huyo kayakanyaga kayatimba.
Kwa hiyo ndio maana mambo kama hayo unaona yanatokea, ikitokea fight nini, bwana vipi blaza, turuke turuke, ananishtua, tunashtuana, ndio maisha.
Thank you very much. Yeah.
Kwa hiyo vita ya Hassan na Mfaume wanajua na wao kwa sababu ya maisha. Mimi siwezi kuangalia future ya mtu, naangalia future yangu mimi.
Tutegemee kumuona Mfaume kapteni kesho kwenye fight ya kesho akija kukusupport?
Yeye lazima aje, anakuja kunisupport. Kwani asije? Anakuja kunisupport. Kwa jambo lake yeye anakuja kunisupport mimi. Aje kama yeye na Mwakinyo wana jambo lao atajua wao. Yeye lakini yeye anabidi ahusike na mimi. Na mimi siwezi kuhusika kwa jambo la Mfaume na Mwakinyo kwa sababu ya yaani mimi siwezi kununua vita yako wewe nihamishie kwangu.
Yeah. Kwa leo tukio la upimaji uzito afya kwa mabondia ambao wanapambana kesho au wana ugomvi, wana udoro pale Amani Stadium.
Siwezi kununua maadui. Mimi maisha yangu ndio yalivyo. Yaani kila siku nasema kila siku, mimi sina ugomvi na bondia yote, sina ugomvi na mtu yoyote. Yaani mimi ninavyoishi mtaani ndio ninavyoishi kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi kwenye ngumi nipo fair na kila mtu.
Tunaishia hapa.
Kwa mara ya kwanza Zanzibari, ahadi yako kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla?
Tunaomba Mwenyezi Mungu tulale salama, tuamke salama.
Mimi ahadi yangu kwa Zanzibar, wa Tanzania wananijua kwa sababu huku sijawahi kupigana.
Basi ikifika saa 10:30 tukutane pale Amani Stadium Indoor kwa ajili ya kushuhudia pambano kubwa zaidi la kisasa la kimataifa.
Nachosema mimi Zanzibar wameruhusu, wamefungua huu mchezo. Huu mchezo una mauaji na mauaji hayo nitaenda kuyafanya mimi kesho. Kwa hiyo nachoomba serikali ya Zanzibar, kwa sababu rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi na mimi naitwa Hussein Itaba.
Hassan Mwakinyo dhidi ya Elvis Koroga kutoka nchini Ghana.
Kwa hiyo wajina wangu, naomba wajina wangu kesho wanisamee, lakini huu mchezo uendelee kupigwa Zanzibar. Naona mashabiki wameitikia sana kwa nguvu. Kwa hiyo mimi sitomwangusha wajina wangu na kesho atakuwa mauaji ya kutisha.
Thank you very much. Bye.
Asante sana.
Asante.
Bye.